Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na Haba, taifa linazungumza.
Ni makala ya Haba na Haba ya Idhaa Kiswahili ya BBC. Tunajadili dhana utawala bora nchini Tanzania kwa kuileta mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio.
Wiki iliyopita Haba na Haba ilijikita zaidi kujadili masuala ya mikopo kwa kumlenga mwanamke, na leo mada kuu ni kuangalia mfuko wa maendeleo ya wanawake Tanzania unafanyaje kazi?
Huu ni mfuko unaotoa mikopo nafuu kwa wanawake tu nchini Tanzania kwa lengo la kuwainua kiuchumi. Lakini mfuko huu wa maendeleo umekidhi malengo ya kuanzishwa kwake? Mimi ni Margaret Richard.
Mimi ni Yusuf Mazim. Kwako msikilizaji wa Haba na Haba, unaweza kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako mfupi wa maneno kupitia 0785236938 au kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba. Huko tumekuuliza, mfuko wa maendeleo ya wanawake Tanzania umekidhi malengo ya kuanzishwa kwake?
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Mfuko wa maendeleo ya wanawake WDF umeanzishwa na serikali mwaka 1993 kwa lengo la kuwapatia mikopo nafuu wanawake wajasiriamali nchini Tanzania ili waweze kujiendeleza kiuchumi.
Na kwa mujibu wa Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, jumla shilingi bilioni 56.8 zimetengwa na serikali kupitia halmashauri nchini kwa ajili ya mfuko huu na ule wa vijana kwa mwaka wa fedha 2016-2017.
Kabla hatujasonga mbele, tupate taarifa ya mwandishi wetu Steve Kanyefu akiwa Shinyanga. Yeye amezungumza na baadhi ya wananchi hawa na wanasemaje kuhusu mfuko huu unaotekelezwa chini ya wizara hiyo.
Nikiwa hapa mkoani Shinyanga, nimepata nafasi ya kuketi jamvini na baadhi ya wanawake, na lengo hapa ni kujadiliana nao na kutoa mawazo yao juu ya uelewa wa mfuko wa maendeleo ya wanawake WDF.
Kwa jina mimi naitwa Pendo Masumbuko, nauza mboga mboga.
Mimi naitwa Anglevia Jeremia.
Kwa jina naitwa Zawia Hassani Mpanda, mfanyabiashara.
Naitwa Jamila Hassani Haji.
Haya, tuanze. Nani kati yenu hapa amewahi kusikia mfuko wa maendeleo ya wanawake?
Sijawahi kusikia, ndio nasikia leo.
Na wewe mama hapa?
Sijui.
Kwa nini hujui?
Kujua kwangu na maana sijawahi kusikia kwamba mikopo ipo.
Pengine unadhani kwa nini imekuwa ngumu sana kwa nini kina mama kufahamu kuhusiana na hili?
Mimi mwenyewe binafsi nina siku nyingi sana niko hapa Shinyanga. Toka nimeolewa mimi mwaka 1999. Kwa kweli sielewi huo mfuko wa wanawake, kwa sababu unakuta sisi wanawake tunakuwa hatuelewi. Kama haujatangaziwa, haujaambiwa, utajueje kitu kama hicho kipo? Kwa mfano viongozi wanaweza wakawa wenyewe kule wanafahamu, wanachukua ule ubinafsi, labda wanaweza wakawatangazia watu wachache wanawake ambao wako pale ofisini.
Turudi kwa dada Johari hapa. Inakuumiza kiasi gani kuona kwamba kuna mfuko unaohusu maendeleo ya wanawake lakini mpaka leo wengi wenu hamuufahamu?
Kiukweli inaniumiza kwa kiasi kikubwa sana. Ninachoomba kwamba watutangazie wote tufahamu, wanaojua na sisiojua, ili wote tujue. Kwani ni haki yetu hiyo.
Pembeni yangu hapa kuna mwanaume mmoja anafuatilia maongezi yetu, lakini ananiambia ana jambo la kutushirikisha. Mzee, tumeona akina mama hawa hawaelewi juu ya mfuko wa maendeleo ya wanawake. Unadhani tatizo lipo wapi?
Mimi naitwa Dastan Sechuri. Tatizo liko kwenye uongozi wanaohusika na swala la mifuko ya akina mama.
Tufanye nini hapa ili huu mfuko uonekane una faida kwenu?
Wanawake watangaziwe. Tena watangaziwe kwa kupitia vipaza sauti, watangaziwe mitaani.
Huo ndio mtazamo wa baadhi ya wananchi kuhusu mfuko wa maendeleo ya wanawake.
Lakini kwa nini haujawagusa? Nini kinakwamisha baadhi yao kupata mkopo kupitia mfuko huu? Mwandishi wetu Anna Elias kutoka Sengerema ametuandalia taarifa ifuatayo.
Bi Joyce Deogratias ni mjasiriamali wa bustani ya nyanya, yupo katika kijiji cha Chifufu wilayani Sengerema. Anaendelea na shughuli zake za kila siku. Kwa mwaka mmoja na miezi mitano sasa amekuwa akihaa kupata fedha za mfuko wa maendeleo ya wanawake bila mafanikio.
Tumesumbuka kupata ule mkopo, hatujapata huo mkopo.
Tatizo nini hasa?
Hatujui. Sasa wanakuwa wanatuambia tu hivi, msubiri msubiri. Nilikuwa nataka nikipata ile hela ninunue angalau mashine ya kumwagilizia.
Bi Joyce si pekee anayelalama kupata fedha za mfuko wa maendeleo ya wanawake. Hata Bi Chausiku yeye naye analalamika, lakini ameanza kuchukua hatua.
Ilipofika tarehe 10 nilifuatilia. Jibu lililotoka niliambiwa nisubirie huu mwezi wa pili, ndio mpaka sasa nimesubiri, tujapatiwa hela.
Pengine kama mwezi wa pili huu utaisha utafanyaje?
Nitafuatilia tena hadi nipate jibu kamili. Yaani hapa nategemea hiyo hela watakapotupatia angalau ninunue hata jenereta nisaidie kumwagilia. Hiyo hela iniwezeshe kununua mbolea, sumu.
Serikali inasema upo utaratibu wa utoaji wa fedha za mfuko wa maendeleo ya wanawake. Usipofuata utaratibu huo, kukosa fedha ni jambo la kawaida. Joani Makale ni afisa maendeleo ya jamii wilayani Sengerema. Anaanza kutuambia, je, utaratibu wa utoaji wa fedha za mfuko wa maendeleo ya wanawake upoje?
Kwanza kabisa tunatoa mikopo kwa vikundi vya wanawake kuanzia watu watano na kuendelea. Lakini kabla kikundi hakijapata mkopo, inatakiwa kuna vitu vya kufuata. Kwanza kabisa kinatakiwa kikundi kitunge katiba, kisha kina katiba kinakuja ofisi ya maendeleo ya jamii kwa ajili ya kupata usajili au kutambulika kisheria. Baada ya hapo kikipewa cheti kinaenda kufungua akaunti. Baada ya kufungua akaunti, watakuja ofisi ya maendeleo ya jamii, watapewa fomu za kujaza kwa ajili ya kupata ule mkopo. Kisha zile fomu zinarudishwa ofisini kwa ajili ya kushughulikiwa. Tunaenda kuwatembelea kuvihakiki vile vikundi kama viko hai.
Mnawaeleza hayo wanawake wenyewe au mnafanyaje?
Ndiyo, kabla hatujatoa mikopo huwa tunawaita wanawake na tunatoa kama mafunzo au semina fupi kwa wajasiriamali wanawake, na tunawaeleza kwamba hatua zinazotakiwa kufuatwa. Pia tunatoa elimu ambayo inahusiana na mambo ya ujasiriamali ili kuwajengea uwezo zaidi, hata tunapotuwapa hizi fedha waweze kuzifanyia kazi zinazotakiwa na kurejesha kwa wakati.
Labda mpaka sasa halmashauri ya wilaya Sengerema mmetoa shilingi ngapi kwa wanawake na ni vikundi vingapi ambavyo vimenufaika na mfuko huo?
Kuanzia mwezi Disemba mwaka 2016 mpaka kipindi hiki cha Januari tunategemea kutoa milioni 34,800,000 kwa vikundi 30 ambao vilituma maombi yake ya mikopo na tukayapokea na tumeyafanyia kazi. Tunategemea kwamba wanawake wenyewe ndio watume maombi ya mikopo, na tukishakuwa na yale maombi yao tunaangalia pia kwenye akaunti yetu tuna shilingi ngapi, maanake hizi hela zinakuwa zinazunguka, sio kwamba tunazipokea tunakaa kwenye akaunti. Sio kwamba kuna watu wanakosa. Tunajitahidi sana tunapopokea maombi ya mikopo ya wanawake, tunaangalia kiasi kilichopo kwenye akaunti ya wanawake. Tunajitahidi kutoa angalau kwa kiasi kidogo kidogo kwa kila kikundi ambacho tumepokea maombi yake. Kwa hiyo tunajitahidi kwamba tunapotoa mikopo kwa maombi ambayo yametufikia, kila mtu apate kwa kiasi tofauti tofauti.
Nimesikia taarifa ya Anna Elias kutoka Sengerema.
Ndio.
Nilichokielewa ni kwamba upo utaratibu wa namna ya kupata mkopo kutoka kwenye mfuko huu wa wanawake. Kwanza uwe mwanamke mjasiriamali, lakini uwe kwenye kikundi ambacho kinatambuliwa, uwe na miaka 18 na kuendelea, lakini pia kama una umri chini ya miaka 18 lakini una mtoto, unaweza pia kunufaika na mfuko huu.
Pamoja na changamoto zilizotajwa katika taarifa hizo, mikopo inayotolewa na mfuko huo imekuwa na neema kwa wananchi wengine na kuwasaidia kupiga hatua kiuchumi, wakiendesha maisha na kupata ajira, kama anavyosimulia mwandishi wetu Gabriel Mbwilo aliyekuwa Njombe.
Siri ya furaha ya kina mama hawa ni faida wanaipata kupitia kilimo cha viazi mviringo na kilimo cha matunda aina maparachichi. Mbele yangu ni naye mwenyekiti wa kikundi hiki Bi Emma Jonas, ambaye anasema mafanikio wanayopata ni kufuata kile walichokubaliana nacho.
Awamu ya kwanza tulipewa kila mtu 300,000 ambaye ni 1,500,000, tukagawana, tukaendeleza na biashara zetu. Baada ya hapo tulichukua 2,500,000 tukagawana tena, tukaendeleza biashara zetu. Sasa hivi kidogo tunaona biashara inakuwa nzuri, tumefungua na mashamba ya Kipalila huko Iungilo, tunalima viazi na matunda.
Taarifa kuhusu mfuko wa wanawake mlizipata wapi?
Nilipata kwa afisa maendeleo ya jamii, alikuwa kwanza mteja wangu wa viazi. Baada ya hapo akaniambia kama ninaweza nijiunge, nitafute mama wenzangu wajasiriamali waaminifu. Baada ya kupata mkopo huo tukakopa shamba, tukakodi shamba.
Neema Kaduma ni mmoja kati ya wanachama wa kikundi hiki ambaye anasema huko nyuma mambo kwake yalikuwa magumu na kuna muda alitafuta pesa lakini alikosa.
Maisha yangu yalikuwa magumu sana. Nilikuwa na mtaji wa 20,000. Nimeongeza mtaji saizi na mtaji kama wa 150,000.
Wakati wa kwenda kukopa mikopo hii hamkutana na vikwazo vyovyote?
Hapana, tulipata elimu nzuri, walituelimisha vizuri sana. Taratibu zote tulizifuata kwa vizuri, hatukutana na kikwazo chochote. Hata saizi ukitokea upo, naombea utokee upo ili nikope ili niweze kutoka zaidi.
Zawadi Mteleke ni kijana wa kiume ambaye hufanya kazi ya kushusha na kupakia mzigo hapa kituo cha mabasi mjini Njombe, na yeye anasema haoni tatizo kufanya kazi chini ya kina mama ili mradi mkono wake uende kinywani.
Wanasema mchagua jembe si mkulima, lakini vile unavyokuwa unajikubali kama anaweza, usiangalie kama mwanamke kaniajiri.
Mfuko wa maendeleo ya wanawake ulionufaisha kina mama wa kikundi hiki cha Amani Stendi unatekelezwa kwa usimamizi wa viongozi wa halmashauri ya mjini Njombe. Na Bi Yohana Kalinga ni afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya mjini Njombe, ambaye anasema serikali inajivunia matunda ya kina mama hawa waliofanikiwa kutumia vyema fedha za mfuko huo ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 158 na laki 4 zilizotolewa katika vikundi 314.
Kikundi cha Amani kwa kweli wanajituma. Tuliwapa mkopo wa milioni 2 kwa awamu ya kwanza. Walivyomaliza mkopo wao, basi wakaomba tena mkopo. Kwa hiyo tayari nimeshawapa mkopo kwa awamu nyingine ya pili.
Inaonekana mfuko unaleta mafanikio makubwa sana kwa kina mama. Kwa nini sio kina mama wote wa mjini Njombe waweze kupata mkopo huu?
Wanawake wa Njombe ni wengi. Tatizo kubwa ni fedha. Alafu tatizo lingine, akina mama wengi wana mwitikio, lakini walio mbali ni wachache ambao wanathubutu. Wengi wao wanaiogopa mikopo.
Mnatatuaje sasa changamoto hizo?
Kupitia baraza letu la waheshimiwa madiwani, wao ndio wenzetu wanaotusaidia kwenda kutoa hamasa hii.
Ni taarifa ya Gabriel Mbwilo aliyekuwa Njombe. Msikilizaji, bado kipindi kilichoko hewani ni Haba na Haba kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hoja kuu ya leo ni mfuko wa maendeleo ya wanawake nchini Tanzania umekidhi malengo ya kuanzishwa kwake. Kwenye mitandao yetu ya kijamii, hoja hii tumeweka huko pia, na Halima Kasim ana kusomea ujumbe wako.
Nianze na ujumbe wa Joan John wa Moshi Majengo nchini Tanzania. Anasema tulipotoka kabla ya mfuko kuanzishwa na tulipofika, kazi ni kubwa imefanyika na matunda yanaonekana. Ni kuboresha na kuongeza nguvu zaidi ili malengo yatimie. Ujumbe wa Mila Mongi wa Shekilango jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, bado mfuko huu haujakidhi malengo ya kuanzishwa kwake, maana hata taarifa juu ya ufanyaji kazi wake na utaratibu namna kunufaika na mfuko huo haujawafikia walengwa ambao ni wanawake. Leo naona ujumbe wa wanawake umetawala. Ninao ujumbe mwingine wa Veronica Kolumbani, anatoka Tabora, anasema sio kweli, mfuko huo haujasaidia kwa kiasi kikubwa, wanaofaidi zaidi ni wanawake wa mjini tu na wa kijijini wamesahaulika. Nuru Suleiman au Mama Ayubu, mkazi wa Mandewa, Singida, mfuko huu wa maendeleo ya wanawake kiasi kidogo tu umesaidia kwa kuanzishwa kwake. Lakini ujumbe mwingine ni wa Neima David wa Dar es Salaam, maoni yake anasema mfuko huu haujakidhi malengo, inatakiwa kwanza elimu ya kutosha kuhusu mfuko wenyewe, kisha ndio waanze kuwezesha wanawake tena wa ngazi zote kuanzia vijijini hadi mjini. Lakini ujumbe wa mwisho wa Exaudi Mtenga wa Ng'anda, Njombe, kweli hii inawahusu wanawake, lakini tunaishi nao, huo mfuko haujawasaidia.
Asante Halima. Tumesikia hoja mbalimbali kuhusu mfuko huu wa maendeleo ya wanawake nchini Tanzania, lakini kabla kumsikia mmoja wa wataalamu wa fedha na uchumi kuhusu mfuko huu na dhima kuanzishwa kwake, huko visiwani Zanzibar, wao mfuko huu hauwagusi kabisa. Wana utaratibu wao tofauti na kuwasaidia wanawake kiuchumi. Majibu anayotoa mkurugenzi wa uwezeshaji wananchi kiuchumi visiwani Zanzibar, Suleiman Ali Haji, akizungumza na mwandishi wetu Lucy Ndaskoi.
Sisi bado hatujawa na hivyo, isipokuwa tumetayarisha kitengo tu ambacho kinaratibu wanawake ambao mfuko wetu umewapatia mikopo. Unajua kule bara huo mfuko wa wanawake ni unatoa mikopo kwa wanawake. Hata sisi tulitaka kujaribu kufanya huo tuwe nao mfuko wa wanawake, actually tulitaka kufanya benki ya wanawake, na tukajaribu kuwaita wataalamu wafanye feasibility study, lakini mwaka 2010 wakasema kwamba bado hali hakujawa na umuhimu wa kuanzisha na mfuko au benki ya wanawake. Kwa hivyo sasa wanawake ambao wanahitaji huduma za kifedha wanakuwa wanakuja katika mfuko wetu, tunakuwa tunawapokea.
Mnafikiria kuanzisha mfuko wa wanawake peke yake kwa kuwa inaonekana kwamba wanawake ndio wanaokopa zaidi?
Unajua mimi kama ni kiongozi wa mfuko, sisi tumepanga kwamba tuwe na kitengo tu cha wanawake ndani ya mfuko. Lakini kwa sababu mimi kama mkurugenzi na sehemu katika wizara, tunakuwa tunayajadili hayo. Kwa hivyo tutajadiliana, tukiona kwamba kuna haja sasa hivi kuwa na mfuko wao wanawake, basi nafikiri tutaanzisha tu, haina shida.
Mkurugenzi, mnaona kwamba mfuko uliopo wa uwezeshaji wananchi wa Zanzibar Ambao umeweza kuzungumzia hapo unakidhi matakwa ya kuanzishwa kwake hasa kwenye kusaidia wanawake?
Kwa kweli tunajitahidi sana, na kwa sababu kwanza soko letu ni kubwa sana, yani wahitaji wa mikopo yetu ni wengi sana, na hii imetokana na kwamba sisi mikopo yetu hatuko kwenye biashara, tuko kwa huduma zaidi, hamna riba, hamna zile gharama nzito nzito, hamna. Kwa hivyo wanakuwa watu ni wengi sana. Changamoto kubwa tunaoipata ni malalamiko kutoka kwa wananchi kwamba wanakawia kidogo kupata hizi huduma zetu, tofauti na taasisi nyingine za fedha. Sisi hapa hatuko kibiashara, tunafanya mambo kwa uwazi zaidi. Sisi mikopo yetu kama haijakaa kamati huwezi ukapata fedha. Kwa hivyo inabidi sasa mpaka ungoje kamati ikae iweze kupitisha zile fedha.
Ni mazungumzo ya mwandishi wetu Lucinda Skoy akiwa na mkurugenzi wa uwezeshaji wananchi kiuchumi visiwani Zanzibar, Bwana Suleiman Ali Haji.
Tumesikia maelezo kutoka pande zote mbili za muungano wa Tanzania, yaani bara na visiwani. Sasa ili kupata mtizamo wa kitaalamu kuhusu mpango huu ama mfuko huu wa maendeleo ya wanawake, Haba na Haba imemkaribisha studioni mtaalamu wa fedha na uchumi nchini Tanzania, Eric Mangela. Mangela, karibu sana studio.
Asante sana.
Tumesikia wanawake ambao wanapata shida kupata mkopo kule Sengerema, lakini pia wale ambao wamepata mkopo kule Njombe wakafanikiwa wakanufaika na huo mkopo, lakini pia tumesikia taarifa mbalimbali hapa wajui na kadhalika.
Ndio.
Hii maana yake ni nini?
Hii maana yake ni kwamba awareness au ufahamu kwa watu wengi bado haujafika kuhusiana na mambo haya, lakini ufahamu huo unaweza ukaendelea kufika kwa watu mbalimbali, jamii nzima ya Watanzania, hususan wanawake.
Mfuko huu una riba ya 10%. Kwa hiyo unaona ni sawa kuwa na riba kwenye mfuko wa wanawake
Kwa sababu usipoweka riba kabisa, ina maana riba inakuwa ni kama chanzo tena cha mapato katika ule mfuko.
Ni mtaalamu aliyesomea masuala ya fedha na uchumi kutoka hapa nchini Tanzania, Bwana Eric Mangela. Je, serikali inayajua haya na inayafanyia nini? Ernest Zayumba, afisa maendeleo ya jamii mkuu kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambao mfuko huo uko chini ya wizara hiyo, anazungumza.
Asante ndugu mtangazaji, kwa taarifa nilizozipata kutoka Shinyanga, kutoka Njombe na Mwanza, Sengerema Mwanza, inanionyesha kwamba mwongozo tulioutoa kwa ajili ya mfuko haufuatwi kote sawa sawa.
ya Sengerema Mwanza? Nani afuati sasa?
Nasema kwamba ule mwongozo haufuatwi na zile ngazi za kata na halmashauri. Ilitakiwa mafunzo haya hata kule Shinyanga yawe yametolewa kwenye ngazi za kata. Kwa hiyo wale wanawake waliosema mimi sina habari, sijausikia, walitakiwa wawe wanaufahamu.
Namna gani ambavyo mnafanya kufikisha hii elimu kwa wanawake, pengine hapo pa kuanzia
Elimu kwa wanawake inatolewa na maafisa maendeleo katika ngazi ya halmashauri unavyotaka.
ndio mwongozo unataka hivyo.
Na katika halmashauri kuna kamati ya mikopo ya wilaya, na ile ndio inapitisha mikopo ya wanawake toka kwenye vijiji kuja kwenye kata. Ikija halmashauri wanakaa, sio mtu mmoja, ni watu zaidi ya 6. Niseme mwenyekiti ni mkurugenzi wa halmashauri, katibu ni afisa maendeleo wa wilaya, lakini afisa biashara, afisa ushirika, diwani, mbunge. Kwa hiyo hawa wote tunategemea ndio maajenti wetu wa kupeleka taarifa kwa wananchi.
Kwa mantiki hiyo sasa, unafikiri dhima ya kuanzishwa kwa mfuko huu malengo yake yanafikiwa kweli au yamefikiwa?
Kwa taarifa hizi inaonyesha hatujafikia malengo, kwa sababu tunahitaji wanawake wote wapate hizi taarifa. Sio lazima wapate mikopo, lakini wapate taarifa ili waweze kuelewa kwamba kuna mfuko wa maendeleo ya wanawake upo, mfuko mingine. Hizi taarifa zinatakiwa zitoke kwa wenzetu walioko katika ngazi ya halmashauri, ambazo ni zile kamati za mikopo za halmashauri na kamati za kata.
Wizara mnaosimamia mnafanyaje sasa katika hili?
Sisi kazi yetu ni kutoa miongozo na kutoa sera ambazo wao wanatakiwa sasa watekeleze ile miongozo na sera.
Lakini unaona kuna haweni kesho kutwa kufikia malengo yake ya kuanzisha mfuko huu
Kwa sasa hivi nataka tu kusema huku tunakokwenda kuna uwezekano mkubwa sana wa kufikia malengo, kwa sababu sisi wenyewe kwanza mwongozo tumeupitia upya baada ya kufanya tathmini kwenye halmashauri 25. Tumeona wanawake wengine hawana taarifa kabisa kama tulivyosikia.
kama tulivyosikia?
Na sasa hivi mwongozo unasema kabisa kwamba kwanza mfuko utangazwe, ufahamike, na kwamba unatoa mikopo kwa masharti nafuu, kwa maana riba ya 10%.
Kwa nini isiwe bure kabisa, isiwe bila riba? Bila riba.
Ikiwa bure Itakuwa hata ule mtaji baadaye utakuwa haupo, kwa sababu kuna bank charges, thamani ya pesa inapungua. Sasa unaposema iwe bure, mwisho wake ule mtaji pia haupo.
Na kwa nini sasa wengine wanapata wengine wanakosa? Nini tatizo hapa? Wakifahamu wote wakaja wote, tunafanyaje na bajeti iko hivyo?
Nakubaliana na wewe kabisa kwamba kwa kweli kuna changamoto ya wote kuweza kupata. Huu mfuko ulianzishwa kama chachu ili wadau wengine waweze kutuunga mkono, waweze kukopesha wanawake wengine. Huu mfuko hauna fandi kubwa sana kulinganisha na mifuko mingine. Lakini tunasema kwa vile ni wa serikali uonyeshe uchachu, lakini wenyewe umeweza kufika kwenye halmashauri 172 kati ya halmashauri 182. Fedha zilizotoka mpaka sasa hivi ni kiasi cha bilioni 3.2. Kwa sasa hivi ningeshauri tu wanawake ambao wanataka kukopa katika ngazi walipo, ambayo anaenda kumuona mtendaji amuulizie kuhusu mfuko huu. Mtendaji atakuwa anamfahamu afisa maendeleo ya jamii na atapewa maelekezo ya kutosha.
Tumemsikia afisa maendeleo ya jamii mkuu akisema kwamba majukumu ya kutoa elimu kwa wanawake na wananchi kwa ujumla kuhusu mfuko wa maendeleo ya wanawake uko chini ya halmashauri na maafisa maendeleo ya jamii wana jukumu hilo. Sasa wako hapa wanagusia hilo.
Mimi kwa jina naitwa Regina Roman Chami, afisa maendeleo ya jamii ambaye ni mratibu wa dawati la jinsia halmashauri ya manispaa ya Temeke. Elimu, ndugu mtangazaji, tumeifikisha ilivyo kwa sababu katika kila kata zetu kuna afisa maendeleo ya jamii, na inapofikia sasa hizi hela zinatakiwa labda kupelekwa kwenye kata husika, huwa inatolewa taarifa, inatolewa kwa afisa maendeleo ya jamii na matangazo yanabandikwa kwenye mbao za matangazo kwenye kata husika, kusema kwa taarifa wananchi kwamba kutakuwa na hela ambayo imeletwa nani katika kata yetu, na mikopo itakuwa hivi na masharti yako 1 2 3. Alafu pia kitu kingine ambacho huwa tunakifanya ni kwamba kabla ya kutoa ule mkopo huwa kuna, pamoja na ufinyu wa bajeti, huwa tunatoa mafunzo ya ujasiriamali, namna gani ya kuendesha ile biashara. Huwa tunatoa kwa siku 2 mpaka 3. Afisa maendeleo ya jamii yuko pale, na afisa maendeleo ya jamii ni kazi yake ya kila siku, na huwa anazunguka pamoja na kazi zingine ambazo anazifanya, huwa anazungukia vikundi vya kina mama. Na unajua tena mwanamke akipata taarifa anavyoipeleka kwa haraka. Kwa hiyo kwa kusema hilo ni kwamba taarifa huwa zinapatikana. Anayelalamika labda alipuuzia, lakini taarifa huwa zinaenda na hakuna mtu azuiliwi, na matangazo yale huwa yanabandikwa nje na sio ndani ya ofisi ya afisa mtendaji, hapana. Huwa yanabandikwa nje, hata kama utakuta ofisi imefungwa, nje utakuta ile tangazo. Kwa hiyo ni jukumu la mwananchi, ni jukumu la mwananchi kutafuta taarifa na sio taarifa uletee nyumbani. Pale ni ofisi ya serikali. Kwa hiyo kwenda pale yani kwenda hata kupita tu kupata taarifa ni kitu cha msingi.
Naitwa Mohamed Yatiki, afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya ya Ulanga. Tunazo changamoto kama watekelezaji wa mfuko huu. Moja ya changamoto ambazo tunazipata kama idara ni kwamba wanawake waliokuwa wengi wana mwamko mkubwa wa kutaka kujiunga katika vikundi, na maombi yamekuwa yakiongezeka mara kwa mara wakiomba uwezeshaji. Sasa changamoto tuliokuwa nayo kama idara, bajeti yetu ni ndogo na uwezeshaji wetu unakuwa mdogo kuweza kumudu utekelezaji wa maombi yote yaliyoletwa kwa wakati mmoja.
Changamoto, mafanikio, jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja.
Tukumbushe msikilizaji kwamba wiki hii tumejadili kuhusu mfuko wa maendeleo ya wanawake nchini Tanzania, na kwa mujibu wa Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, shilingi bilioni 56.8 zimetengwa na serikali kupitia halmashauri nchini Tanzania kwa ajili ya mfuko huu na ule wa vijana kwa mwaka wa fedha 2016 2017. Sasa wiki ijayo tutauangalia pia mfuko huu wa maendeleo ya vijana.
Tumehitimisha makala ya Haba na Haba kwa leo. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Nilikuwa hapa na mwenzangu Yusuf Mazimu, mimi ni Margaret Richard. Asante kwa kuwa nasi, kwa heri kwa sasa kutoka hapa studio.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio.